Elekea unampenda sana Emi, eh? Sawa. Nakutakia ndoa njema.
Ina maana itakuwa amenisikia. Kidoti, mimi sio kama nampenda yeye, Kidoti nakupenda wewe. Jamani. Ina maana alinisikia.
We Kinazi. Vipi, mbona ongea peke yako?
Amna.
Mdogo wangu utakuta makopo.
Kidoti, Kidoti mpenzi wangu. Mimi bado nakupenda. Njoo nisikilize basi mpenzi wangu. Najua nimekukosea, nisamee. Nisamee sana mpenzi wangu. Kidoti. Popote ulipo Kidoti, naomba nisikilize.
Heshima yako mkuu.
Heshima yako na kwako pia. Sasa nimekuita hapa kwa jambo moja. Nahisi kuna tatizo.
Naomba nisamee mpenzi wangu Kidoti, nakupenda.
Sawa, nimekusamehe. Utaendelea na mpenzi wako. Mimi nitabaki kuwa kama rafiki yako.
Mpaka sasa hivi bado hajanipa majibu yoyote.
Ina maana kijumbe mpaka leo hajakupa majesho yote?
Ndiyo.
Sasa tunafanyaje?
Hapa naona kuna umuhimu wa kuitisha kikao kwa wote.
Kutoka moyoni mwako kweli Kidoti?
Kutoka moyoni mwangu.
Na je, endapo nitakuwa na matatizo utanisaidia?
Mimi nitaendelea kukusaidia kama ninavyokusaidia. Kwa wewe baki na mpenzi wako, mimi nitabaki kuwa kama rafiki yako, na ukipata na matatizo nitakuja kukusaidia. Hilo ondoa shaka kuhusu hilo.
Sawa mkuu, nimekuelewa.
Ni hayo tu. Unaweza ukaenda.
Nashukuru sana Kidoti. Nashukuru kwa kunisamehe.
Usijali.
Kinazi, Kinazi. Unataka kuniambia ni kweli hivi umempata demu jini?
We, acha.
Jamani Kinazi.
Yaani habari ndio hiyo.
He, anaitwa nani?
Huyu anaitwa Queen, Queen Kidoti.
He,
Ananipenda vibaya mno ninavyokuambia. Yaani popote ninapokuwepo na yeye lazima awepo.
mama. Sasa kama ndio hivyo Queen Kidoti, basi mimi nampa jina anaitwa Jini Kidoti.
Mkuu, kazi ulionituma imeshindikana. Sijajua kuna tatizo gani. Lakini nashangaa nilifika pale nasikia kizunguzungu, mwili unapigwa na shoti, yaani sijui kuna tatizo gani.
Kwa sababu Emi nampenda. Na huyu Jini Kidoti mimi nampenda. Sasa sielewi kwa kweli yani.
Lakini Kinazi, mimi naweza kusema wewe rafiki yangu, wewe akili zako haziko sawa. Sasa unamwacha binadamu unaenda kwa jini, uko sawa sawa kweli wewe? Wewe si viatu wewe?
Sawa. Nitakusaidia kulifanya jukumu mwenyewe.
Sawa sawa.
Kuwa na amani. Unaweza ukaenda.
Sawa mkuu, nimekuelewa.
Swala lipo hivi. Unajua yule Jini Kidoti kwao kuna mali.
Mimi naweza nikawa tajiri alafu nikakusaidia wewe.
Hii.
Hey.
Lakini Kinazi, kuna chale linakuja. Isije ikawa majini yanatuchezea. Yule mama yako mdogo ndio anatengeneza kitu. Inawezekana likawa sio lijini Kidoti, li mama lako lidogo. Take care my friend, take care please.
Mimi nashukuru sana kwa kunileta hapa kwenu. Kumbe mna nyumba nzuri kama hii. Mimi ningeipata nyumba kama hii, sijui ningejisikiaje.
Nyumba nzuri ndio, lakini kuna baadhi ya vitu inabidi nipate kutoka kwako mpenzi wangu.
Ndio maana nikakwambia Amy, mimi nakutania kwa sababu majukumu yangu kwako nayajua. Kwa hiyo wala usiwe na wasiwasi kabisa. Sawa?
Sawa, nafurahi kusikia hivyo.
Tupo pamoja. Wala usijali.
Unaogopa nini? Sasa sikia nilichotaka kukuambia. Iwe mwanzo na mwisho leo kumfuatilia Kinazi. Na mkiendelea wote nawaangamiza. Umenielewa?
Kwa hiyo sasa kipenzi.
Sasa mimi hapa nisipoteze muda mwingi. Mimi naomba nisindikize nirudi nyumbani.
Baadaye basi uniletee vitu vitu, si unajua hata sielewi.
Wewe tena. Cha kudeka wewe. Hey, utaniua mimi mwaka huu mwenzio. Utanimalizia genge langu sasa, msingi wote utaumaliza wewe. Ninavyokuona hivi. Sema usiwaze.
Kijana wangu, nakutuma, nenda kwa yule mtoto kaangalie tatizo ni nini, mpaka tunashindwa kumpata kiurahisi. Maana kazi zote tumefanya tunaona zinashindikana.
Kinazi, kuna watu wabaya wanakutafuta vibaya mno. Tena wana vita sana na wewe. Na laiti kama ningekuonyesha watu, na imani ungeanzisha nao vita. Ila haina haja kushindana nao. Nimekuletea kinga ili hata kama wakikufanyia ubaya hawataweza kukudhuru. Vaa hii na usiichojoe popote utakapoenda unaenda nayo. Usiachane nayo. Hii ndo dawa yako na hii ndo kinga yako. Umenielewa?
Sawa.
Umenielewa?
Nimekuelewa.
Godo,
Naam mkuu.
nadhani unafahamu kuwa kuna utaratibu wa kikao kinataka kufanyika.
Sawa, natambua.
Sasa katika timu yangu wewe pekee ndio ninakutegemea katika upande mzima wa utabiri.
Kinazi mpenzi wangu.
Niambie.
Poa mzima.
Mimi nashukuru Mungu. Sijui upande wako.
Poa. Yaani Kinazi. Yaani katika mtaa wote hamna mwanaume nampenda zaidi yako wewe, hapo handsome jamani.
Sawa sawa, wala hujakosea.
Hemu, naomba nitabirie. Siku ya kikao kutakuwa na jambo zuri au baya.
Unajua Amy, hakuna siku ambayo ulionifurahisha kama leo. Leo mimi nimefurahi sana. Yaani nimeenjoy.
Naomba hela basi kipenzi changu nikatumie tumie, maana na njaa hapa toka asubuhi sijala.
Mkuu, nimekuelewa. Naomba nipe muda kidogo, na maana mpaka kesho naweza nikakupa majibu yako.
Nakutegemea.
Sitokuangusha kwa hilo.
Sasa Emi, kwa nini unakaa muda wote na njaa na kati mimi nipo kwa ajili yako? Hebu subiri kidogo. Sawa?